Niwapongeze sana kwa uzinduzi wa zahanati ya Makumbusho, hongereni sana. Na mimi leo kwa sababu ndio mmenialika kuwa mgeni rasmi kwa shughuli moja ya uzinduzi, kwa moyo wangu mkunjufu nasema nimeridhishwa kwa 100% na kazi nzuri iliyofanyika katika Makumbusho. Kwa hiyo niwapongeze, na nitasema kwa kifupi sana, wananchi wanataka maendeleo kwa vitendo, hawataki maendeleo ya maneno maneno. Sisi kama viongozi wa kisiasa unaweza kuwaeleza watu matarajio, lakini matarajio yasipotekelezeka kwa vitendo ni sawa na kazi bure. Kwa hiyo hichi ndicho wananchi wanataka. Kwa hiyo wananchi wa Kinondoni, wananchi wa kata ya Makumbusho, wananchi wa jimbo la Kinondoni, mmefanya hili kwa vitendo na limeonekana. Nilipokuja hapa mara ya mwisho, nilipopewa maelezo sikukubaliana nayo, na nikawapa muda na nikawaambia siku ya kuja kuzindua, yani iishe na nije. Sasa hawa watu walimaliza mapema, mimi ndio nimechelewesha siku ya uzinduzi, kwa sababu niliwaambia tarehe 30 mwezi wa 11 nitakuja kuzindua. Ilipofika tarehe 8 mwezi wa 11 wakaniambia tuko tayari, njoo uzindue. Hongereni sana kwa kutekeleza kwa wakati. Haya ndio mambo ambayo Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan anayataka. Sisi ambao ni wasaidizi wake ametuagiza kuhakikisha kila jambo linatekelezeka kama alivyokusudia, na mkiona jambo limeharibika, mtu ambaye anapaswa kulaumiwa wa kwanza si Mheshimiwa Rais. Watu tunaopaswa kulaumiwa ni sisi wasaidizi wa rais, mawaziri, manaibu mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, kwa sababu sisi ndio tunawajibika huku chini. Yeye wajibu wake ni juu, anatupa maelekezo. Kwa hiyo uzembe wetu sisi tusimtupie Mheshimiwa Rais. Na mfano, nitatoa tu mfano mdogo. Hivi karibuni Mheshimiwa Rais alitoa fedha karibu bilioni 207 kwa ajili ya kupeleka kwenye huduma za afya. Mfano, anataka kujenga majengo ya vyumba vya watu mahututi karibu maeneo mengi katika hospitali zetu nchi nzima. Anajenga majengo ya dharura EMD, atanunua magari ya wagonjwa. Hii ni kazi ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya kupitia fedha za mapambano dhidi ya uviko. Ametoa bilioni 207. Mheshimiwa Rais ametoa fedha kwenye vituo vya afya 233 mpaka sasa hivi nchi nzima, na kwenye kila kituo cha afya fedha za awamu ya kwanza tumepeleka milioni 250 awamu ya kwanza nchi nzima, vituo 233. Lakini kama hiyo haitoshi, anataka kuhakikisha kuna nchi yetu hapa kuna halmashauri kama 28 zilikuwa zina hospitali zenye hadhi ya halmashauri. Kwa hiyo hospitali zote Mheshimiwa Rais fedha awamu ya kwanza amepeleka zote milioni 500 nchi nzima. Yote haya anataka yakamilike, wananchi wapate huduma za afya bora. Kwa hiyo kutokukamilika kwa hizi, manake sisi ndio tutakuwa tunamkwamisha Mheshimiwa Rais. Sisi ofisi ya Rais TAMISEMI tumemwahidi Mheshimiwa Rais kwamba yale ambayo sisi tunayasimamia tutahakikisha yanatekelezeka kwa vitendo, kwa sababu sisi ndio wenye wajibu wa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo na sio kwa lugha nyingine. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa Makumbusho, mimi sitakuwa na maneno mengi isipokuwa kuwashukuru sana. Nimshukuru na mbunge ambaye ameleta fedha nyingi hapa, ameleta milioni 91 hapa. Sasa mnataka mbunge wa namna gani anayeweza kutoa fedha kiasi hiki kuwaletea wananchi wa Makumbusho pekee? Amewaletea fedha nyingi, na mtakuwa wachoyo wa fadhila endapo hamtamuunga mkono kwa kazi nzuri aliyoifanya. Leo hii huduma inayotolewa hapa Ambaye anampenda atahudumiwa, asiyempenda atahudumiwa, mwana CCM asiye mwana CCM, wote watahudumiwa hapo. Hii kashamaliza kazi yake, sasa anakwenda kuhudumia katika eneo jingine. Kwa hili niseme hongera sana, unafanya kazi nzuri na Mwenyezi Mungu atakubariki kwa hiyo kazi ambayo unaifanya.
Wilaya yetu ya Kinondoni, Mheshimiwa Naibu Waziri, tunafanya mambo makubwa na mazuri tena kwa kutumia mapato ya ndani. Hospitali hii, zahanati hii ambayo umeifungua, ukiitazama kimuundo, Mheshimiwa Naibu Waziri, unaweza ukafikiri ni kituo cha afya. Ni zahanati kubwa ukilinganisha na zahanati nyingine ambazo zipo ndani ya manispaa yetu ya Kinondoni, ikiwemo hata katika kata yangu mimi kama meya ninapotoka, kata ya Mwananyamala. Zahanati hii ni kubwa kuliko ya Mwananyamala. Uongo kweli? Sasa kwa nini nasema TAMISEMI mmetuelewa? Mchoro ulioletwa na TAMISEMI ambao ni uniform kwa nchi nzima, ambao tulitakiwa tuutumie kwa ajili ya zahanati, una jumla ya vyumba 13. Hivyo vyumba 13 vinajumuisha vyoo vya wanawake na wanaume. Lakini sisi manispaa ya Kinondoni tulikaa tukasema tujiongeze, hatuwezi kulingana na maeneo mengine. Zahanati hii ambayo umekwisha izindua ina jumla ya vyumba 23. Ndio pale ambapo Mheshimiwa Mbunge aliposema na wasiwasi na thamani, gharama imepanda kwa sababu vyumba vimeongezeka. Vyumba vilivyokuwa vinatakiwa ni 13 ukijumlisha vyoo, lakini sisi tuna vyumba 23. Lakini tumeongeza na vyoo vya wanawake na wanaume, na kipekee kabisa tumeweka na vyoo vya wale ambao wana mahitaji maalum. Lakini ukiacha hiyo, tumejiongeza, tumeweka na fence ambayo kwenye mchoro wa TAMISEMI fence haikuwepo. Lakini tumeweka na incinerator, kichomea taka, ambacho kwenye ule mchoro wa TAMISEMI haukuwepo. Kwa hiyo kwa kuongezeka vyumba hivyo na hivyo vifaa vingine ambavyo nimevisema, ndio gharama hizi ambazo zimefika milioni 399. Nilikuwa naomba nimweke mbunge vizuri. Mbunge unajua ni mjumbe wa kamati ya bajeti, na watu wa bajeti ni watu wa hesabu. Lakini kipekee zahanati hii sasa, wakazi wa Makumbusho hawana sababu, wale kina mama wanaokwenda kujifungua kwenda kujifungulia hospitali ya Mwananyamala. Mmekuwa mkilalamika muda mrefu kwamba Mwananyamala sasa ni hospitali ya rufaa, gharama zinakuwa kubwa. Sasa kina mama wa Makumbusho na wa maeneo ya jirani watakuja kujifungulia hapa. Kwa hiyo ukiangalia, Mheshimiwa Naibu Waziri, utaona zahanati yetu sasa ina hadhi kama kituo cha afya. Nani kama sisi? Kwa hiyo mambo mazuri sana yamefanyika, lakini kipekee ni kushukuru, tulikuwa tuna kata moja haina zahanati, kata ya Kinondoni. Nishukuru tena TAMISEMI na wewe mwenyewe upo umesukuma hilo na kushirikiana na Mheshimiwa mbunge, tayari tumepokea fedha za kujenga zahanati ama kituo cha afya katika kata ya Kinondoni.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga Zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.